بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، بعد. قال العلامة محمد بن عبد الوهاب الوصابي رحمه الله تعالى: الرابع توحيد المتابعة. توحيد المتابعة سمي توحيدا لأن الاتباع لا يكون إلا لرجل واحد. توحيد يكون فواتا متوم صلى الله عليه وسلم imeitwa tauhid kwa sababu kule kufuata hakui isipokuwa kwa mtu mmoja peke yake, wa huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ولأنه لا يمكن أن يكون المسلم موحدا تام التوحيد إلا إذا كان متبعا لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Hawezi kuwa Muislamu tauhidi yake imetimia mpaka amfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amfuate kikamilifu. قال توحيد المتابعة هو أن نفرد رسول الله صلى الله عليه وسلم في الاتباع، فلا نتبع إلا إياه اتباعا صادقا. توحيد المتابعة ni kumpwekesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kumfuata. Kwa hivyo hatumfuati yoyote kikweli kweli isipokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala: Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Hadhihi al-aya dalilun ala anna al-ittiba' دليل على محبة الله عز وجل ومحبة دينه ورسوله وشرعه. هي آية ni dalil ya kuwa kule kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni alama ya mja kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuipenda dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda mtume wake sallallahu alaihi wasallam na sheria aliyokuja nayo. وأنه لا تتم طاعة عبد حتى يتم توحيده واتباعه، na kuwa haitimii taa ya mja ya kumtii Mola wake mpaka kutimie tauhidi yake na kumfuata kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. وقال تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. هذه الآية دليل على وجوب كمال التسليم والانقياد لأمره وتلقي خبره بالقبول والتصديق والعمل والتحاكم إلى ما جاء به من القرآن والسنة والرجوع إليهما عند الاختلاف. هي آية دليل ya uwajibu wa mtu kujisalimisha kikamilifu chini ya amri aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuzikabili habari alizotuambia kwa kuzikubali na kuzisadikisha na kuzitendea kazi, na kuhukumiana baina yetu kwa yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'an na Sunna, na kurejea katika Qur'an na Sunna kukiwa kutatokea ikhtilaf baina yetu. وقال تعالى: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. هذه الآية رد على من يبتدع في الدين لأنه شاق الرسول صلى الله عليه وسلم. Hii aya mnakuwarudi wanaozua katika dini, kwa sababu mwenye kuzua katika dini amemuasi Mtume sallallahu alayhi wasallam. قال رحمه الله: وهذا هو معنى أشهد أن محمدا رسول الله. Tawheedul Mutaba'ah ndio maana ya ashhadu anna Muhammadan rasulullah. قال شارح العقيدة الطحاوية ابن أبي العز الحنفي: فالواجب كمال التسليم للرسول صلى الله عليه وسلم والانقياد لأمره وتلقي خبره بالقبول والتصديق دون أن نعارضه بخيال باطل نسميه معقولا. واجب juu yetu ni kujisalimisha kikamilifu kwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam na kunyenyekea na kufuata amri yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu aliyekuja nayo yatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuzikabili habari alizokuja nazo kwa kuzikubali na kuzisadikisha bila ya kuleta upinzani kwa jambo ambalo waliwaza wewe la batil, kisha ukaliita ndio akili maaqulan. Wapo miongoni mwa wanaojinasibisha na Uislamu ambao hukumu ya kisheria isipolingana na akili yake hakubali. Shasema katika akili yangu haikubali haya maneno. Maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuchukulie mfano hadith adh-dhubab kama inavyojulikana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza anapoingia nzi katika kinywaji cha mmoja wenu, faliyughmisuhu, muingize ndani, kisha mtoe anwe kile kinywaji. Fa inna fi ihda janahaihi da wal akhar dawa, ubavu mmoja wa yule nzi ni maradhi, ubao wa pili ni dawa. Kwa hivyo ukimuingiza pale ndani, ukimtoa ule ubao wa pili huwa ushaondoa ile sumu ambayo imeingizwa na yule mdudu. Haya maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, akaja mtu akasema, mimi nitamsadikisha tabibu kafiri kuwa huyu nzi ni sumu, simwamini Mtume katika hili. Upo haya maneno yashatamkwa. Hasan at-Turabi alikuwa akisema hivi, sema nitamsadikisha tabibu, alafu huyu mtu anamzaha kweli, akizungumza unaona kama yuacheka yani kama amefukuza nzi kwenye pua yake yani. Kuregesha hadithi ya Mtume sallam ni kama nzi yuko juu ya pua yake afanya hivi basi kwisha. Ni Mtume anasema, sema Mtume alikuwa si daktari bana, si daktari, tuna madaktari sisi wazuri, tumsikiza Mtume katika ile alikuwa yajaribu tu, hapa nkosea. Mashaallah, hapa ndiko kurudi na kufanya upinzani na maneno ya Mtume sallam kwa kutumia nini?
Akili wanavyoiita. Lakini na nyote mkubaliana na mimi, na anayekataa sema mimi nakataa. Leo kukizuka daktari wa kikafiri akasema kwa mfano, tumevumbua baada ya utafiti mrefu bila ya kutaja hadithi kuwa kumbe nzi ubao wake mmoja ni maradhi na wa pili ni dawa, sote tutaruka vipi? Haya yalizungumzwa na Mtume miaka 1400 iliyopita, sio? Twajifakhiri, sio? Kwa sababu kafiri ansema. Lakini ulikuwa usawa ni wewe uyakubali huyo kafiri aseme asiseme, wewe maadamu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ni juu yako yakubali. Mnifahamu nazungumza nini? Tusiongoje wao wakivumbua ndio sisi tuseme kumbe Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kweli. Alisema ukweli kabla hawajavumbua. Ndio mmoja katika madaktari wa Kiislamu siku moja namsikia kwenye redio azungumza kuhusu hijama, na nishawahi kuwaeleza hapo na nilirekodi, sema si simu ningewasikilizisha yosema nini. Asema watu wadanganyana, sijui hijama hijama, damu yatolewa, damu chafu chafu, si chafu ile damu yote kimwaga chini itageuka nyeusi, basi kuisha kudanganyana tu hivyo zungumza. Watu wadanganyana tu. Hadith sahih fi sahih. Lakini leo kuna vyuo vikuu, ma university ya Umarekani wameweka kitengo cha kufundisha nini? Hijama. Sasa baada ya wao kuzungumza kuwa hijama ni dawa, ndio sisi tutasema nini? Kumbe Mtume ansema kweli, eh? Nakwambia ansema kweli kabla ya hao kuvumbua kuwa ni ukweli. Ilikuwa sisi twajua ni kweli, na inshallah wao waseme kuwa ni uongo, sisi bado tutasema ni kweli, kwa sababu Mtume sallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kuna zaidi ya hilo? La wallah. Au nahmilahu au nuhammilahu shubhatan au shakkan, au tuibebeshe sunna ya Mtume sallam shubha fulani, au tukaitia shaka, au nuqaddima alayhi araa ar-rijal wa zubalata adhhanihim, au tutangulize juu ya hadithi ya Mtume sallama rai za watu na akili za watu, zile uchafu wa fikra za watu. Fanuwahiduhu bitahkimi wattaslimi walinqiyadi walidh'ani kama nuwahidu almursilu bilibadati walkhudu'i wadhulli walinabati wattawakkul. Kwa hivyo tumpwekeshe Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumfanya yeye ndiyo hakimu baina yetu na kujisalimisha chini ya amri yake, kunyenyekea chini ya amri yake na kuikubali amri yake, kama vile tunavyompwekesha yule aliyemtuma katika ibada na katika kunyenyekea kwake na kujidhalilisha kwake na kumtegemea, basi na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia tumpwekeshe katika kumfuata. Fahuma tauhidani la najata lil'abdi min adhabi llahi illa bihima. Hizi ni tauhid mbili. Na hapa tukizungumza nini? Tauhidullah ambayo ni tauhid vigawanyo vyake vingapi? Vitatu, na tauhidul mutabaa ambayo ni ya kumfuata nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tauhidul mursil wa tauhid mutaba'ati ar-rasul. Tauhid ya kumpokesha yule aliyetuma na tauhid ya kumpokesha Mtume sallam katika kumfuata. Fala natahakamu ila ghairihi, hatuhukumiani kwa mwingine asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Afa hukma aljahiliyati yabghun waman ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Wallahi ulimwengu leo wapata hasara kwa kuacha kuhukumiana na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuteremshia katika kitabu chake. Hasara kubwa sana. Na lau kama wangenyenyekea Na wangelifahamu wanadamu wangejua kuwa maslahi yao yako katika kuhukumiwa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latif al-khabir. Allah ndiye aliyemuumba huyu mwanadamu, yeye ndiye anayejua kinachomfaa na kisichomfaa. Hatuwezi kukaa mimi na wewe tukajitungia sheria kwa sababu sisi wenyewe hatujifahamu. Sisi wenyewe wanadamu hatujifahamu. Tizama wewe, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka sheria ya jambazi linaloiba kwa mabavu na kutumia silaha. Inma jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu au yusallabu au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin au yunfaw min al-ard. Tizama kama hawa majambazi wanaoiba na mabunduki wangeshikwa, kika kukafanywa mfano tu, kakatwa mguu wake wa kulia na mkono wake wa kushoto, kisha akasulubiwa, kisha akaangikwa pale barabara ya Sabasaba katikati. Kila anayepita amuona mtu apiga fujo kule paka afe, abakishwe mle mle tu, yuko juu tu kule aangikwe paka afe. Na Mtume za sallam al-Uraniyin aliwatoboa na nini? Na macho. Tobolewe na macho na misumari, kisha waangikwe pale juu. Kesho kutakuja mtu kuiba. Ha, hii ndo habari hapa, turudi tena. Hakuna mtu atafanya. Kwa hivyo hili jambo wewe pamoja na kuwa liona nzito kwako, lakini likifanywa mara moja litasaidia maisha ya watu wengi. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema walakum fil qisasi hayatun. Pamoja na kuwa qisas kuna kuua pale, anayeua yuauawa, lakini akasema hayatun, kuna uhai wa wengi watabakia hai kwa kwenda huyu mmoja. Lakini funga yeye, kisha itakuja amnesty, sio ita hivyo ha? Watu watasamehewa, atatoka. Akitoka ni yule yule ajipiga kifua, sio mimi ninafanya kule nkwangu bana, sema hivyo eh? Auwa mwingine aregeshwa, fanya fanya mambo kule asamehewa, auwa mwingine aregeshwa. Watu wengi watakufa, lakini tangu na mwanzo huyu kwa sababu ameua yule aliyeuawa, kwani hana haki jamani? Hizo haki za binadamu yule hana, aliyenazo ni ujambazi, sio? Na mifano kama hii ni mingi sana. Na wala sisi hatusemi tutabikishe sheria Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya maslahi ya kidunia, la, ni ibada hii tuifanya, ni ibada. Tunatakikana tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuata amri yake na sheria yake. Umeelewana hapa? Tayib, sema fala natahakamu ila ghairihi wala nardha bihukmi ghairihi, turidhii kwa hukumu isiyokuwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. ولا نوقف تنفيذ أمره وتصديق خبره على عرضه على قول شيخه وإمامه وذوي مذهبه وطائفته ومن يعظمه. ولا kutekeleza amri yake haisimamishwi na kusadikisha habari yake haisimamishwi kwa kuwekwa kwa kauli ya shekhe fulani ama imamu fulani ama yule wa madhehebu fulani au wa kundi lako au unayemuadhimisha, kwa sababu bana hii hadithi hatuitekelezi mpaka tuone imamu wetu asema nini. Imamu wetu asema bana kinyume na hii hadithi, kwa hivyo hii hadithi eka kipembeni hapo, tuwezi kuitekeleza. Muislamu afanye hivyo. Usiambiwe qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kusema qala al-Imam Shafi'i, qala Rasulullah sallam, qala Abu Hanifa, qala Rasulullah, qala al-Imam Malik, ama qala al-Imam Ahmad, yoyote katika aima. Idha sahha al-hadith fahuwa madhhabi, na hii ndiyo kauli ya maimamu wote. Kisihi hadithi, wachana na rai ya mtu yoyote. Fa in adhinu lahu nafadhahu wa qabila khabarahu, wa illa fa inna talaba as-salamata au fa in talaba as-salamata fawwadahu ilayhim wa a'rada an amrihi wa khabarihi, wa illa harrafahu an mawadhi'ihi.
Yani hao watu wake wakimpa idhini ndio yatekeleza amri ya Mtume sallam na kukubali habari yake. La sivyo kutaka usalama atasema ah, maadamu imamu hakuizungumza hii hadithi basi tuiache vile vile, na tuiache tu, na akapuuza amri ya Mtume sallam na habari alizokuja nazo, au atazipindisha maana. Nitawapa mfano mzuri sana. Katika salatul janaza hakuna dua ulistiftah, hakuna dua alistiftah. Madhhab ya Abu Hanifa, lazima nitaje madhhab fulani nieleze mfano, sio? Wamekwenda kwa kauli ya kuwa ipo dua ulistiftah, wakaletewa dalili. Angalia Mtume za sallam alivyokuwa kiswali akawafundisha masahaba mwanzo soma nini? Suratul Fatiha, kuna dua ulistiftah. Wakasema sawa, yajuzu kusoma suratul Fatiha, yajuzu kusoma suratul Fatiha, lakini kwa nia ya dua ulistiftah lazima yafikiana nini na kauli ya imamu. Soma suratul Fatiha lakini kwa nia ya dua ulistiftah, dua ya kufungua nini swala, sio kwa suratul Fatiha. Mmefahamu sio? Lazima iafikiane na rai ya nani? Ya imam. Ya ikhwani, hadha bashar yusibu wa yukhti, ni binadamu aweza kupata. Al-ma'sum sallallahu alayhi wasallam qala khalas ala al-ain wal-ras, la yamin wala yasar. Maadamu amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam khalas. Wala usije ukaniambia yani mababu zetu wote waliopita, babu zako walihifadhi sunna yote ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Si nyinyi hutuambia? Kuna mmoja auliza hii ni sunna, namwambia haikuthubutu hadithi. Ile mzee akanrukia, kwani wewe wajua sunna zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kweli sijui, lakini hii haikuthubutu na wanaoviona zungumza. Kisha huyo huyo akwambia wewe, kwani wewe waweza kufanya sunna zote za Mtume sallam? Sawa, siwezi kufanya zote, lakini naweza kujaribu kwa kadri ya vile naweza, nifuate kile ninachokifuataqullaha mastata'tum la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Lakini ndio tuache kwa hoja hii. Mfano, watu wakikaa kula hula kwa mkono gani? Wa kulia, sio? Lakini ikifika wakati wa kunywa maji hunywa kwa mkono gani? Wa kushoto. Hii tabia iko sana kwa watu wengi sana, iko sana. Na wewe chunguza leo, ukienda kula iftari, kaa wale wenzako uliokaa nao, wewe angalia watu wana maji na mkono gani, utakuta wana maji na mkono wa kushoto. Ukimwambia shekhe kwa uzuri kuna mkono wa kulia, wewe umfuata sunna zote za Mtume? Mmoja ananiambia sunna, basi pia hii ambayo nishakwambia pia hii ni sunna ya Mtume sallam ambayo ni wajibu kuifuata. Si ati ni khiari yako wewe kuna na kulia na kula na kulia, si khiari, ni lazima. Kwa ushahidi gani? Kwa ushahidi wa yule bwana aliyekula kwa mkono gani? Wa kushoto mbele ya Mtume sallam, hadithi ya Abdullah ibn Abi Aufa au Ibn Abi Salama fi sahih. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kul biyaminik, kula kwa mkono wa kulia. Hivyo hivyo wanavyoambiwa wewe. Qala la astati', yule bwana akasema mimi siwezi, naweza kula na huu wa kushoto peke yake, na ana mkono wa kulia. Mpokezi wa hadithi, ma mana'ahu illa al-kibr, hakuna kilichomzuia yeye kumjibu hivyo Mtume sallam isipokuwa ni kibri. Faqala an-nabiy sallam la istata'ta, na hautaweza. Nasema fama rafa'a yadahu ila fihi, ule mkono ukakauka pale pale, hakuweza tena kuuenua kwenye mdomo wake. Sasa Mtume sallam ataapiza kwa jambo ambalo si lazima, akitaka mtu afanye, akitaka wache, amwapize mpaka mkono upooze mbele yake. Lakini ni wangapi kati yetu sisi ambao twadharau maneno ya Mtume sallam kwa hoja ambazo hazina msingi wowote? Umma wahitajika kulelewa kuheshimu sunna ya Mtume sallam. Tusirukeruke kule, mbona twashindwa vita, mbona twafanywa hivi. We mwenyewe huna heshima na sunna ya Mtume sallam, wataka Uislamu gani kuutetea? Kwenye maandamano utamuona mbele kabisa, yeye yuko mbele kabisa, fanya maandamano, sio chini ya mvaisbali juu, punguza kabisa huko, sio? Alafu ukimtizama swali swala zote sawa sawa, yote mabalaa nayo huyu, lakini huyu ndio atakafanya nini?
Ataka kuunusuru Uislamu naye pia. Allah khair. Asa rabbak inna Allah yansuru hadha ad-din birrajul al-fajir, ikiwa tajaliwa. Lakini nadra hii, nadra hii. Mnifahamu nazungumza nini nafikiri? Kwa hivyo mwanzo ni umma ufundisho kuheshimu hii sheria. Ukiambiwa qala Rasulullah, kimya, la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi. Maana sisi ni wepesi sana katika kukubali bid'a bila ya kuuliza, lakini ni wazito kukubali sunna mpaka tuulize, na si vibaya, lakini kuwa mzito mpaka baada ya kuuliza kisha na lakini nyingi, sio? Tuchukulie mfano mwingine ni wapi? Ukiingia makaburini watakana ufanye nini? Sunna ni uvue viatu uingie makaburini. Ukamwambia mtu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkataza sahaba kuingia makaburini na viatu. Ah, si utadungika na miba wewe bana. Kuna vigai pale, kuna kadha. Hayo yakiwepo, sheria pia ina hukumu yake, lakini kwa nini uyatoe hayo maneno namna hiyo kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini? Ndio hapa Ibn Abil Izz asema katika maneno yake haya mazuri, wasamma tahrifahu ta'wilan wa hamlan, katika kupondoa yale maneno ili yaambatane na maneno ya imamu wake, asema hii ni ta'wil na kuyabebea maneno ili yafahamike. Faqala nuawiluhu wa nahmiluhu, sio au nuhammiluhu, yani maana yuridunahu hum. Fala an yalqa al-'abdu rabbahu bikulli dhanbin ma khala al-ishraku billahi khairun lahu min an yalqahu bihadhihi al-hal. Mja kukutana na Mola wake na dhambi yoyote ambayo sio shirki ni bora kuliko kukutana na Mola wake akiwa katika hali kama hii. Bal idha balaghahu alhadithu sahih, sikia maneno, inapomfikia muislamu hadith sahih, ya'uddu nafsahu ka'annahu sami'ahu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ajihesabu nafsi yake ni kama ameisikia moja kwa moja kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahal yusawwighu au yasughu lahu an yuakhira qabulahu wal amala bihi hatta yu'ridahu ala ra'yi fulani wa kalami wa madhhabihi. Yawezekana mtu akamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumza mbele yake kisha amwambia Rasulullah, sikiza, subiri, mimi na imamu wangu, ikiwa maneno yako atayakubali nitayakubali, akiyakataa bana maneno yako mimi siyakubali. Waweza? Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama mbele yako, huyu hapa, akwambia fulani, fanya jambo fulani, sema subiri ya Rasulullah kidogo, nina mashauri na imamu wangu hapa. Akisema yes basi na mimi nitasema yes, kama no basi kidogo utatupa nafasi. Waweza? Subutu. Waweza kufanya mbele ya Mtume sallam? Basi ikiwa huwezi, pia ukiambiwa hadithi ya Mtume sallam ujue ni kama yuko mbele yako azungumza na wewe. Tufanye nini? Heshima na adabu. Qala Rasulullah sallam, fuata. Wallahi kuna baadhi ya awam wana heshima kuliko hata baadhi ya talabat ilm katika kufuata sunna Mtume. Kumbuka siku moja katika darasa ikawa bwana mmoja yuko kwenye darasa mshindani kweli, subhanallah, mshindani, ashindana na yule mwalimu. Almuhimu alikuwa akitoa darsa Sheikh Abu Hashim, kumbuka Masjid Sakina. Abu Hashim asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakini bana, lakini falsafa mingi sana, kila akimaliza mbona qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Basi akasimama mzee mmoja hakimu, ya yule mzee akawa hakimu baina ya wawili, akasema ngoja ngoja ustadhi, mimi nataka kuamua hii kesi. Haamua bana, wewe wasemaje? Bwana mimi nasema kadha wa kadha wa kadha. Sheikh wewe wasemaje? Mimi nasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadha wa kadha. Ile bwana akamwambia, mtu mzima tena, akamwambia sikiza, wewe hayo ni yako, haya aliyozungumza ni Al-Habibu Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kimya kimya tena, usiseme kitu. Haya nzungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe watuambia fikra zako, vipi atakuwa sawa?
Lakini kama ninavyowaeleza, lazima umma ulelewe, kila mara ukumbushwe haya maneno, ukumbushwe kuwa sunna ya Mtume sallam unapotajiwa nyamaza kimya, usikize. Kisha baada ya hapo, ikiwa una shaka ile hadithi ni sahih ama ni dhaif, sasa fanya utafiti, lakini usiruke pale pale hakuna. Taratibu shekhe, tafuta, jua, ikiwa ni haki fuate, ikiwa ni batil achana nayo. Mnafahamu? Wallahu almusta'an. Qal bal kana alfardu almubadaratu ila imtithalihi, kwa ni faradhi mtu kukimbilia katika kuitekeleza, min ghairi iltifatin ila siwah, bila ya kutizama kwingine isiyokuwa sunna Mtume sallam. Wala yastashkilu qawlahu limukhalafatihi ra'ya fulan, bal yastashkilu al-ara'a liqawlihi wala yu'aridu nassahu biqiyasin. Asilete istishkal ya hadithi ya Mtume sallam kwa sababu ya kauli ya mtu fulani, bali ile kauli ya mtu fulani ndio useme nini, hii kauli yako imekhalifu maneno ya Mtume sallam, kwa hivyo hii kauli yako ndio yenye mushkila, weka kando, fuata ya Mtume sallam. Wala asipinge nas kwa qiyas, bal nuhdiru al-aqisa, aqisa zote tutaziwacha, wanatalaqa nususahu, tupokee nusus zake Mtume sallam, wala nuharifu kalamahu an haqiqatihi, wala hatupindishi maana ya maneno kama yalivyokuja na uhakika wake. Likhayalin yusammihi ashabuhu ma'qulan, na'am huwa majhulun wa 'an as-sawabi ma'zulun, wala yuqafu qabul qawluhu ila muwafaqati fulanin duna fulan kainan man kan. Sema wala hatupingi maneno ya Mtume SAW sallam kwa fikra za mtu aziita maaqul, asema hiyo ni majhul, si maaqul, ni ujinga na uko mbali na usawa. Wala hatusimami katika kukubali maneno ya Mtume sallam eti lazima yaafikiane na mtu fulani ama fulani, la, awe atakavyokuwa, awe atakavyokuwa, maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hatuna budi isipokuwa kufuata maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeeleweka hapo? Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.